Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya wanawake pale wanapoolewa na waume zao hudhani na kuhisi kwamba huyu mume ni miliki yake na anaweza akampangia lile analoliona yeye na akili yake kwamba hili ni sawa. Hayo ni makosa. Baadhi ya wanawake wanapogundua kwamba mume wake ameongeza mke, humshurutisha mwanamume huyo kumwacha yule mke aliyemuoa, au akamlazimisha mwanamume huyu amwache yeye kwa kisingizio kwamba yeye hawezi ukewenza. Haya yote ni makosa. Allah subhanahu wa ta'ala hatuletei sisi wanadamu jambo isipokuwa lile tunaloliweza kulifanya. Kwa hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akalileta jambo hili la mwanamume kuongeza mke, alishajua kwamba mwanamke anaweza kulibeba jambo hili. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la tasali almar'atu talaka ukhtiha, asiombe mwanamke talaka ya dada yake, yani dada yake katika imani, yani mwanamke asiombe talaka ya mke mwenzake, akamwambia mume wake nataka umwache yule, asifanye hilo. Litastafrigh sahfataha, ili aiache tupu sahani yake, amnyang'anye kile anachopata. Mtu akaona kwamba mwenzangu akiolewa naye atafaidi, naye atapata, asifanye hivyo. Waltankih, na aoe huyo mwenye kuoa na aoe, fa inna laha ma qudira laha, kwani hakika hilo litakuwa limeshakadiriwa la yule mwanamke kuolewa. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaonya wanawake amesema, ayuma mraat saalat zawjaha talaq fi khairi ma basi, mwanamke yoyote yule atakayemuomba mume wake talaka katika sababu zisizokuwa za kisheria, kwa kuwa tu ameoa, kwa kuwa tu hivi, kwa kuwa mambo ambayo hayako katika sheria, faharama alaiha raihatul janna, mwanamke huyu ataharamishiwa harufu ya pepo. Ndugu zangu katika imani, hasa dada zangu, kuweni na tahadhari na mambo haya. Ni makosa mwanamke kumshurutisha mume wake kumwacha mke mwenzake pale anapokuwa amemuoa, kwani mpaka anapokuwa amemuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hilo limeshakadiriwa, lililoandikwa na Allah, mimi na wewe hatuwezi kulifuta, lazima tukubali. Tusiwe na choyo cha kiasi hicho, tusiwe na wivu ambao utatupelekea sisi kupata matatizo na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaonya wanawake, mwanamke atakayedai talaka kwamba yeye akataka kuachwa yeye kwa sababu zisizokuwa za kisheria. Sababu za kisheria ni mwanamume awe ya kutesa, mwanamume hakupi haki zako, mwanamume anakupeleka katika maasia. Hapa wewe una haki ya kudai talaka, lakini kwa sababu tu ameoa, hii ni makosa na utakwenda kuikosa hata harufu ya pepo. Tahadhari kwa wanaume wenzangu. Mara nyingi sana wanawake huingia kwenye matatizo haya kwa sababu wengi katika wanaume wanaotaka kuongeza wake wameshindwa na uadilifu. Tuweni waadilifu ili tuwafanye wanawake wa Kiislamu walielewe jambo hili la ukewenza na walikubali. Kinyume chake litakuwa linapingwa na tunawatia matatizo wake zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie dada zetu wawe wenye kuielewa dini yao na awajalie wanaume kuwa wenye kuwa waadilifu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.